Niliwauliza swali moja, ng'ombe ambayo inalipwa 208, 2010, 2015, 2014, labda ng'ombe ilikuwa 30,000 na imesema tena, lakini bei ya ng'ombe leo si 30,000, bei ya ng'ombe leo ni 100,000. Kwa hivyo tunataka tuangalie compensation, kama ni pesa iangaliwe, ni pesa ambayo inaweza saidia mtu na ni pesa inatosha. Na imesema tena, swali sijauliza kwa sababu nimeokoka, lakini swali ningeuliza, mama akipoteza maisha, mama ambaye ni mjamzito, tunaelewana? Kwa sababu uhai iko ndani, tuna mboga watu wasikunywe ile madawa wala wasitoe. So kwa hivyo iko kwa ndani, mama auliwe na mtoto ako kwa tumbo, mnalipa mtu mmoja ama mnalipa watu wawili? Enda balaki kama mama anyor Yesu nigira sidan sidan babogin kidogo unaitoa sijui ng'ombe sijui ya mbegu. Hii jamii inabebwa tu kwa njia ya chini, lakini kuanzia leo naona hii jamii ikibebwa kwa njia ya heshima. Wamefikishiwa pesa, hiyo ndio tunataka. Hiyo pesa ikipetoka, tunaenda kununua hizo ng'ombe, tutanunua hizo mbuzi, tutalima mashamba, tutaangalia watoto wa ndugu zetu ambao walituacha, hiyo jamii watapata nguvu, lakini si kwa hesabu jamii yetu kama ni watu hawezi fikiriwa. Hii jamii ni ya maana na wanafanya kazi ya maana katika nchi yetu tukufu ya hapa Kenya. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba tunataka kushukuru Mheshimiwa Rais kuweza kuna tena kuja mnatuambia tutoe mashamba na which tunatoa. Kajiado South ametoa almost a million acres ambazo ni corridor na conservancy, na hakuna shilingi na tunalipisha, lakini tunataka resources ambazo zinatusaidia na kutufikia watu wetu. Hakuna haja utuambie ndovu itatuuaje, simba itatukulaje, na shule zetu ambazo ziko kwa conservation, ambazo ziko kwa corridor, ambazo ziko kwa ranches, amtufensi na ndovu yenu inatuua na ndovu yenu inatumaliza. Fence hiyo mashamba yote, mashule zetu, mashule. Anaimeja leru. At least shule zote ziko kwa corridor. Na naomba mtoe budget ya 2 billion. Tukalie rais kama wajamaa huko milima wakiitwa wanaenda kama watu 30, wanakalia ajenda moja. Sisi tukienda mkutano tunaambiwa tuseme tosha. Hakuna kusema tosha, tunaenda kusema mahitaji yenu, tuseme tosha huko mbele. Kamenda Roy.
The process ya hawa watu specifically, kwa sababu Kajiado South, Kajiado East, sisi tuko na pressing issues literally every day. Ile nimesikia kwa sikio moja kwamba kuna electronic file system, na mimi nitakaa na nyinyi tuone vile pash. Nasikia kuna electronic filing process ambayo ina faster things much faster. Si tukae na hawa viongozi watupatie rada kidogo, ndio so we can fast track payment of our people. Hii kidogo mnaleta, tunashukuru sana kwa sababu umefuta machozi hawa watu wetu walikuwa wamelia kwa bunge, kama vile umesema mheshimiwa. I think DG and your team na PS, you are not utilizing us enough. Wabunge wa ambao wametoka mahali kuna wanyama wa pori, you need to utilize us more so that we can lobby for more money to be put in the budget, especially on compensation. Huko tunasikia miraa inawekwa pesa, kahawa wanapewa pesa, majani chai wanapewa pesa kwa budget. Kwa nini sisi tukue na pesa ya wanyama wa pori na ng'ombe zetu? Kwa hivyo tukae kama wabunge, wafugaji na watu ambao wako na wanyama wa pori, tutetee bajeti ya KWS and of course for boosting also our livestock.
Kwa hii space ya conservation. Na iko watu wengi ambao wanazunguka wakisema maneno mingi. Na hii nchi iko watu wengi wanasema maneno mingi. Na hiyo ndio nchi yetu inaitwa Kenya na demokrasia. Na kila mtu ako na haki ya kusema kile anasema. Sababu ya leo kuwa hapa, tumekuwa tukifanya compensation. Hii si mara ya kwanza compensation inafanywa. DG amekuwa akifanya compensation before hata mimi nikuwe PS. Lakini tumekuwa tukiangalia wakati kuna incidents, sana sana ndovu ikiua mtu, barabara zinafungwa, demonstration siku mzima, kelele ambayo ni ukweli inafaa. Lakini tukicompensate, hata kuna mzee anachukua pesa na ambii bibi pesa imeingia kwa account. Hakuna mtu anarudia mbunge kumwambia mbunge, by the way, kesi yangu ilitatuliwa. Tuko hapa kuambiana ukweli. Iko mashida, lakini pia serikali inafanya nini? Inasuluhisha mahali inaweza. Hakuna milioni 5 huwezi rudisha Uhai. Lakini milioni 5 inaweza kuanzishia biashara, inaweza kununulia kashamba, inaweza kujengea nyumba, inaweza kusomeshea watoto. Na ndio sababu tuko hapa kuwapatia hiyo milioni 5, sababu ni haki yenu kulingana na sheria. Wabunge, nikiitisha mshahara wa wafanyikazi yangu, naitisha pia compensation. Sababu nilirealize ukienda National Treasury na bili ya milioni 4 wanaweka kwanza kando pale kidogo, wafikirie ambayo wanaweza fanya haraka haraka. So siku hizi nimeikata mara 12 kulingana na mwezi 12. Nikiitisha mshahara, naitisha pesa ya raia. And I'm happy to report National Treasury imekuwa ikifund hiyo pesa mpaka mwezi ya jana, mpaka mwezi ya April. I am correctly funded. Na ndio sababu tuko hapa. Tuko hapa kuwalipa fidia yenyu, na fidia inaenda yote pamoja, Mheshimiwa Chachu. Tunalipa ambayo watu wamefiwa, ambayo watu wamejeruhiwa, tunalipa pia ya mifugo na tunalipa ya crops simultaneously. Ile kitu tutafanya na ile kitu tutafanya hii wiki, hiyo list ya watu yote ambao wamelipwa tunaweka kwa website ya Ministry of Tourism and Wildlife, na hiyo list nimeprint kitabu ya 7,000, pages 7,000 iko bunge. Nimeambia kila mbunge ambaye anataka kwenda kuangalia kama watu wake wamelipwa ama wajalipwa, there is a book with a clerk that you can peruse. Na iko na data nani amelipwa, kiasi ngapi, nani amebaki. Kwa ambao hamtapata pesa leo, sababu tulisema tusikuwe watu wa kamati ya roho chafu. Furahia rafiki yako akipata na usifanye nini? Inaitangwa bahati ya mwenzio, usilalie mlango wazi. Ukiona yake imefika, jua yako pia iko kwa barabara, na tutarudi hapa kufanya hiyo kazi. Na venye mheshimiwa.
Mapato ya kutosha kutoka wanyama pori, na hiyo ndio laini saa hii KWS tunataka tukate na wajumbe wetu na PS wetu na bodi yetu. Nawaambia hivyo kwa sababu mwaka uliopita mapato ile ambayo imetokana na tourism ilikuwa bilioni 460, 460 billion. Wale wageni wanakuja kwa hii nchi 75% wanakuja sababu ya kutaka kuona wanyamapori, wanakuja sababu ya ndovu, wanakuja sababu ya ngatata, wanakuja sababu ya zebra. So ukisema 70% ya 460 billion ni sababu ya wanyamapori, Mheshimiwa Peris, hiyo pesa ni zaidi ya 400 billion. Ile kitu tungeomba kama wachungaji, 10% ya hiyo pesa itengewe ikuwe ndio maziwa ya wachungaji, na hiyo maziwa ya wachungaji tutaileta chini kwa wananchi, tutawatengenezea water pan, tutatengeneza fences, tutapeana basari na hakuna mtu atalalamika. Wale watu wengine wafanye nini? Waende na the 90%. Hiyo tu ndio kilio yetu. Once we have that 10% we are getting from tourism coming down to feed the golden goose, then this country will not be the same again. Ule mtu ambaye analalamika ndovu imekula nyasi yake, utakuwa unaona ndovu unafurahi, sababu unajua ukimaliza mwaka pesa inakuja taslimu. Na hii pesa ya tourism earnings has been going up and up, lakini wananchi wamekuwa wakifanya nini? Wakilalamika. So we want to turn the tide and we have a lot of support